Yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu, siwaoni marafiki sasa.
Msafara wa nyuki. Mara nyingi waga unasali nasubiri.
Hapa ni kwako kweli hapa.
Umeanza lopolopo.
Lopolopo nini?
Wewe tulikubaliana nini?
Hujakubaliana kitu chochote.
Yaani mambo mengine sio kama kuna muda tunaongea ongea. Mimi hapa ndo mtawala. Kwanza brand. Vipi sasa? Leo vitu vyako nimetimba sasa. Upokea mikono ya matajiri wewe.
Watu laini.
Mandela, yaani katika siku ambazo umeniangusha na kunifelisha man, leo nakushusha vyeo man.
Kwa nini sasa?
Kwa nini sasa man? Yaani wako kuniuliza kwa nini sasa man? Umeleta mtu kunyema man. Mshangazi, mimi na mishangazi man, wapi na wapi man? Nimekushusha sana vyeo man.
Sasa Luta, licha ya yule binti kuwa mshangazi, kwanza tunaona mtoto fulani hivi mweupe kipota mfupi kajazia na yule kwa wakishua. Sasa kwa sababu wewe mimi unakuletea sana michongo kama hiyo, unanipa pesa, nimeamua saizi nikupoze maumivu. Boy mama tate, kwa nakuletea mtoto, unapiga show, unapewa hela, na unapigwa na hela. Yaani unatoa hela, unaingiza hela. Yaani ni kula kujigaragaza, kujilambalamba nafsi za wanyama.
Nisikilize man, mimi mwenyewe nina pesa man. Kwanza swala za mipesa yake mimi hainihusu man, ndio maana mimi nakupaga wewe pesa man. Mimi sipendagi pesa man kwa watoto wazuri man. Mimi napenda mikamio man, show man, umo tu man.
Ah, sasa
Umenifelisha man. Leo man, nadhani na 50,000 tu hapo man. Au Mandela man. Urafiki yako anaitwa nani?
huyu bwana anaitwa Bolingo na Ngai.
Karibu sana Bolingo man.
Asante sana. Asante sana.
Mzee wa KwaZulu Natal man. Mandela man. Basi fresh man.
Twende acha kutegelegea.
Ah, dada samani.
Bila samani.
Kuna mdada nilikuwa namtafuta, picha yake hii hapa.
Hapana, kiukweli simfahamu.
Asante.
Aya, karibu tena.
Sawa, asante.
Mama, msamehe bwana, sababu hajakusudia hilo.
Mwenyekiti, huyo ni malaya. Inafikia stage anaita hadi wanawake nyumbani. Hivi na mimi ningekuwa naita wanaume nyumbani ingekuwaje?
Bwana, hiyo ni kweli.
Mzee wangu anaposema kwa upande wake yuko sahihi, lakini hata yeye taarifa nilikufikishia ya Sara na Maruka, na unajua Sara na Maruka ni mtu na mke wake. Hicho ndo alichoshindwa kunielewa, lakini kilichoniponza mimi ni kufanya msaada tu, lakini hamna lengine.
Sasa ulichokosa kitu kimoja, ungemshirikisha huyu masuala hayo, ungemshirikisha huyu. Hawa kina mama hawa hawaamini kitu hawa. Hawa hawaamini. Bwana hivi na hivi na hivi, unamshirikisha huyu asikuwa na mawazo hayo.
Sawa, nimekuelewa mzee.
Msamehe mwenzio, katika nyumba yanatokea hayo. Unaona? Moto pamoja majembe pamoja haicha kugongana. Vile vile yanatokea. Hata mimi usione umri huu. Na wale mamako wale, unaona? Si mbi mkubwa. Tunagongana saa nyingine, tunagombana lakini tunamalizana wenyewe wenyewe. Ndani kwa ndani humo humo.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Mzee wangu Mzee Kirindo,
Naam.
nasema nashukuru pia na asante kwa kunisaidia katika ndoa yangu. Nashukuru sana mzee wangu, sina cha kukulipa. Mke wangu Walda, na kuahidi haitojirudia tena. Na unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Mimi nishakusamehe.
Vipi tena?
Bwana, nimesahau. Huyu mwanamke ana mimba. Sasa tamaa za vihela vidogo vidogo.
Kwa Mandela ulikuwa unajua wazi kuwa manzi na mimba. Ndio maana mimi naliangalia naona litukunyema sana man. Oya man. Hizo pigo zako mimi nakuwa sizielewagi kabisa.
Ni kweli.
Ndio maana sometimes nakukataa sana man.
Sasa usinikatae. Nimeona nisioneshe tamaa maana ingekuwa na uwezo wa kwenda. Sio kama napenda kurudisha.
Nisikilize man. Ukiendelea hivyo man, nakukataa sasa hivi.
Hamna familia. Mtoe kaka. Tutawasiliana eh? Una baya.
Unajua kitu gani ambacho kitakuwa wewe? Kiu pamoja na njaa. Mimi ni mtu mbaya sana. Tena mbaya. Na endapo ukinidanganya, Mpenda umemfanya nini?
Kakaangu, nakuomba usiniue. Mimi sina kitu chochote ambacho nimemfanya Mpenda. Huyo aliyekutuma uje kuniangamiza mimi, yeye ndo alofanya maisha yangu mimi yawe magumu. Yeye ndo alofanya mimi nahangaika. Yeye ndo aliyemuua mume wangu Maruka. Yeye ndo amefanya mimi leo sina pa kula, sina pa kulala, wala sina sehemu yoyote ninayoishi. Nakuomba sana kakangu, usiniue mimi. Sina kosa lolote. Hakuna kitu ambacho mimi nimemfanyia Mpenda. Sijui kwa nini yeye ananifanyia yote haya. Naomba basi uangalie japo hali yangu.
Mimi natimiza kile ambacho nilichoagizwa. Mwenye kesi yake anakuja.
Maumivu, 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 maumivu.
Mwanangu wewe. Kwanza tu nikwambia kitu kimoja. Hivi mwanangu, unajijua kama baadaye wewe tukifa ukienda mbinguni kwa Baba unaweza ukawa kuni kwa ajili ya tamaa zako. We mtoto mdogo una tamaa kama nini? Yaani umeshindwa kujishikilia. Yule mwanamke tumsaidie safi, na sisi kidogo tuonekane tumetoa msaada hata mara moja. Wewe umeanza kuziweka tamaa mbele. Isingekuwa matamaa yako yule asingeondoka yule mwanamke.
Hivi Bolingo, hapa kitu wewe tunachokiwaza unakifahamu au umeamua kulopoka lopoka tu na hizo ndevu zako kama kinyesi cha kunguru aliyovimbilwa?
Ndio maana genge umefilisi kwa ajili ya nini? Kupenda videmdemu. Videmu vingine jau, lakini wewe unapenda videmdemu hata unajisahau kama kuna videmu jau. Sasa sikiliza nikwambie. Ukiendelea na matamaa tamaa yako utakuwa na maendeleo. Kwa sababu wewe ukimwona mwanamke akili zinakuruka, zinarukaruka kabisa, yani inarukaruka kama ndubu. Lakini ukitulia yule mwanamke asingeondoka. Au ungetulia jana ile mtoto mimi nilale naye, kwa sababu alikuwa ana element kabisa, anaonyesha zile element za kuniona mimi ni mtakatifu. Wewe akikudiscuss anakuona kabisa wewe ni mtu fulani mwenye tamaa tamaa. Ndio maana alikuwa anakukwepa kwepa tangia kule tulipotoka naye. Nimemshikilia mkono mtoto kalainika, anakubali kila anachomwambia. Wewe tamaa zako ndio zimesababisha yule binti atuone sisi wote washenzi.
Sawa. Lakini nikwambie kitu kimoja tu. Hiki kitu naomba ukiweke akilini. Maneno yako hayo kaka hapa jijini sio mageni. Labda kwa mgeni wa jiji, ila kwa mimi mkulungwa mwenyeji wa hili jiji, maneno hayo nimeyazoea. Halafu kitu kingine, huwa jinsi ulivyomuona yule Sara, mtoto kwanza amejazia. Mtoto yuko poa bomba, konki tu. Na mimi Mandela, kimwili kangu na yeye alivyo, ndio vitu ambavyo tunaendana. Ungeniachia mimi jana nikajilimbwasa kidogo Nikafaidi. Wewe mtu unapenda kuingilia shoti za wenzako. Wewe nini shoti sio yako umeingilia? Umeleta tamaa. Sasa hizi tamaa za nini ndugu yangu? Alafu kitu kingine nilitakiwa usikilize. Mimi ninaona kabisa cha msingi, wewe hujasafisha. Yaani wewe hujapata tohara. Ungetulia kwa sababu ungempa pumba pumba yule sio kuku. Ungetulia kidogo. Yaani ni vitu
Ndio vitu unavyoviwaza. Enjoy, enjoy, enjoy day, enjoy day. Day ni ya nini? Nisikilize nikwambie. Sasa hivi mimi nataka nianzishe taratibu mpya nyingine. Sitaki kuongozana na wewe mshenzi mshenzi, kwa sababu umeleta madili mengi ya ovyo ovyo. Kwanza umeleta madili sijui tukamuue mtu, wakati ule mpenda yenyewe wewe mwenyewe umeka usiku ile kakugonga makofi, umeshindwa hata kumkaba roba, una lolote. Mtu kufa ni mipango ya Mungu. Madili yako ya kishenzi shenzi, mara uende ukapewe dili la kwenda kubaka bata. Yaani madili ya kishenzi shenzi. Sasa sikiliza nikwambie. Yule binti inawezekana labda hatujapangwa sisi nini tumpe msaada. Sawa? Na ndio maana jana ametoroka, japo wewe ndo sababu, lakini tufanye tu hivyo. Sasa mimi kitu nilichokiona, nilikuwa nataka nikwambie muda mrefu, ila nimeona kwa sababu hapa katikati huku mjini kidogo nimekaa muda mrefu nimechoka. Alafu nimeona na madili yako yanaweza kanisababisha nikapata matatizo bila kwenda nyumbani. Mimi kati ya kesho au leo jioni naweza nikaenda kumsalimia mama nyumbani kidogo, maana nimemiss, unajua?
hiyo michezo. Sasa hivi Bolingo, wewe unavyoniona mimi toka nimezaliwa mpaka umri uliofikia, unaweza ukanidanganya michezo hiyo kwa staili hiyo? Michezo yako nimeistukia. Wewe uende kijijini kwa mamako kumsalimia. Wewe nimekusema sema hujapata tohara, wewe ni mkono wa sweta Govinda, mtoto yaya bubu yule sijui nini. Sasa umeona urudi kwenu uende ukarekebishe mazingira, ukafanyiwe tohara. Lakini sasa sio siri, mimi ni ndugu yako, ungeniambia. Au unahofia kile nikwambia nitakutangaza? Sifanyi vitu kama hivyo bwana. Wewe nenda kafanye. Safi. Ndio kwanza tutakuwa gentlemen. Tunarudi kwa Mungu. Sasa hivi tunakuwa safi. Hiyo ni sunna baba. Au wewe unaonaje?
Wewe acha upumbavu, kwa sababu mimi mwenyewe sio kama unaona mimi mzembe mzembe. Mimi nilishasafisha kitambo, nilikuwa tuna sitaki kukwambia wewe chawa. Utaanza kutamba tamba kila nyumba. Nimekaa kimya na makusudi yangu. Sijua kama mimi naenda nyumbani kwenda kumsalimia mama, maana muda mrefu. Si unajua? Alafu kabla sijaondoka sasa. Sijui unanielewa? Kabla sijaondoka, kama utapata shilingi 50,000 leo uje nyumbani pale. Umenielewa? Ukija nyumbani pale mimi nitakupa laki. Nzito, laki iloshiba kabisa, mpya laki. Umenielewa? Ili urudishe lile genge.
Ukishalirudisha lile genge kidogo, nitakuacha kidogo, hata kama mwangu nimeenda huko na amani, najua mwanangu ana biashara inamlinda mlinda mjini. Hivi hivi watakuzagamua.
Tulia nikuimbie kale kawimbo kako, si utakuwa unakakumbuka maana siku hizi akili zako zina mama. Bolingo na ngai, ngololo ya mchongo, salama zifai.
Acha acha.
Wewe una baya umepoa.
Nisikilize sasa, acha kunipamba pamba kwa sababu mimi hapo unaponipamba pamba hivi unanikumbusha matukio ya nyuma, najisikia uchungu. Naweza nikagairi.
Ah, basi basi.
Nilikuwa nakusaidiaga ukaanza kujifanya kujiletesha habari za tatu tatu sijui nini.
Basi.
Sitaki habari zako za kunipamba pamba. Sasa sikiliza. Nikikupa hiyo hela, jitahidi baadaye uje nitakupa. Nikikupa hiyo hela, onga tena genge nini nini, umenielewa? Tafuta vimademdem nini, vipepipe nyanya, vitunguu bure.
Hamna. Yaani mimi naahidi ukienda ukirudi unakuta na bonge la duka. Sio genge, ni duka.
Sasa niambia atakuwepo hapa. Sasa yuko wapi? Gumbo, umeshakuwa msaliti kwangu, si ndio? Nilikuwa nakuamini kwa 100%. Sasa hata moja hujabaki nayo. Kwa nini unakuwa msaliti kiasi hicho? Eh?
Mpenda, usichokijua kwamba mimi siwezi kuua watu wasiokuwa na hatia.
Gumbo, kumbuka nimekulipa pesa zangu. Eh? Hizo pesa nimezipatia tabu sana. Na ujue kwamba hivi mimi sirudiki tena nyuma. Sasa umenichokoza. Umechokoza nyuki. Tena nitakufanya kitu kibaya katika maisha yako, hutakuja tena kunitaja tena. Yaani utanipa pesa zangu, unazotatoa na tena nitakufanya kitu kibaya pamoja na huyu mpuzi mwenzio.
Sasa mnataka tuue watu wasiokuwa na hatia, wabaki watu wabaya ili iweje?
Ujui nahitaji mali. Nahitaji pesa.
Mpenda, najua umenipa pesa nyingi sana, lakini ngoja nikuue wewe ujue maumivu ya kufa ni kitu gani, alafu zeni nitamua na huyo.
Gumbo! Usiue Gumbo. Nakuomba Gumbo usimuue. Dhambi zake zisije zikamia kwako.
Kaa mbali na huyo mwanamke.
Mpenda, umekosea masharti ya kuzimu, yaani namaanisha umekiuka.
Mganga, naomba unipe muda kidogo. Nipe muda. Kila kitu kitakuwa sawa mganga. Tafadhali.
Siku ya leo niko tofauti na unavyonifikiria. Unahitajika kuzimu, huna msamaha.
Mganga, naomba muda kidogo. Kila kitu kitakuwa sawa.
Na kuhakikishia sijawahi kufeli. Ili tu limetokea. Naomba mganga, tafadhali.
Siku ya leo niko tofauti na unavyonifikiria. Sina masiala na wewe. Umenielewa mpenda? Na unahitajika kuzimu haraka sana.
Maumivu yamezidi au kwa sababu hali yangu, wanapandikiza chuki nisifanikiwe ndugu zangu. Siwaoni marafiki sasa wamekuwa maadui kwangu. Mimi nilikuwa mzima wameiharibu future yangu. Maumivu, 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 maumivu,